Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii ya Mtumishi wa Wakati Linus, naitwa Linusi Tinabo. Ni mwendelezo wa mafundisho yetu ya elimu ya kiroho. Leo tupo katika kipindi kingine ambacho katika vipindi vilivyotangulia iliweza kuelezea na kutoa ufafanuzi juu ya kwamba kwa mujibu wa maandiko upo wakati ambapo kanisa litawekwa gizani, litakuwa gizani kwa mujibu wa maandiko. Kasoma maandiko na kujua kwamba kweli nyakati hizi ndizo nyakati ambazo zilitabiriwa kwamba kanisa litakuwa limetiwa giza na watu wamekuwa yule ajaye, ambapo watu ni wagumu sana kuweza kusikia, kuelewa, ila unafuata njia zilizo za upotofu. Na katika kufundisha nilitoa ufafanuzi juu ya kwamba kanisa kuingia gizani si kana kwamba watu wanavyodhania kwamba wanahubiri habari ya dhambi ya toba, kwamba huenda watu wanazini au huenda watu ni majambazi wanaiba au watu wamefanya dhambi ndiyo maana kanisa liko gizani. Hapana, nilisema kwamba kuna miiko ya imani ambayo litaifanya kanisa kwenda gizani. Tena watu ambao wako ndani huenda hawana tabia hiyo, lakini kuna mambo ambayo kimsingi katika miiko ya kiimani wameenda tofauti na maelekezo, ndiyo maana kanisa unakuta linakosa nguvu ya kiroho, linakosa nguvu ya Mungu, maana Mungu anakuwa alioni kufuatana na utaratibu wake. Na yote hii ni kwa sababu ya kutumia neno la Mungu vibaya. Kwa hiyo leo niko katika msingi huo wa kuelezea ni mambo gani ambayo yamelifanya kanisa liingie katika giza. Yako mambo kama manne au zaidi, nitakuwa naelezea moja moja, lakini leo nitaweza kusema na wewe katika jambo moja la kwanza la muhimu ambalo limelifanya kanisa kuwa gizani. Lakini kanisa lenyewe likiona kwamba ni neno la Mungu, ni maelekezo ya Mungu, tena wakilihubiri sana na kulifuatilia kana kwamba ni neno la Mungu na ni maagizo ya Mungu, lakini kumbe katika misingi ya neno la Mungu lenyewe sasa ndiyo linalifanya kanisa kuwa katika giza. Neno hilo, jambo la kwanza ambalo limefanya kanisa kuwa gizani ni matoleo ya fungu la kumi. Kwa maana ukiangalia kimsingi katika madhehebu asilimia 99 wote wanaamini katika matoleo ya mafungu ya kumi, wanaamini hivyo. Na wengi sana wakisikia mtu anasema kwamba fungu la kumi si halali kutolewa, basi wengine huinuka na kuweza kushambulia na kuweza kukataa kana kwamba vile ni maelekezo ya Mungu. Lakini kumbuka tuna maagano ambayo ukitumia agano la kutoa mafungu ya kumi katika agano hili ni kumkataa Yesu Kristo. Basi twende tukalitazame neno, nitakupa maneno, sitaweza kufundisha kwa mapana zaidi kuhusiana na hilo, lakini nitaacha namba zangu za simu kwa mtu yeyote yule ambaye anataka ufafanuzi kwa mapana zaidi, basi ataweza kulitafuta ili niweze kusema naye kiupana zaidi. Maana hili jambo ni kwamba ambalo nimeshashiriki na wachungaji wengi na maaskofu wengi juu ya hili na kuweza kulipatia ufumbuzi, lakini watu wametumia ukaidi kwa sababu kwa ajili ya maslahi yao binafsi, lakini si kwa mujibu wa neno la Mungu. Nitasoma kitabu cha Waebrania sura ile ya 7, nitaanzia mstari wa 11. Lakini kwako wewe ukitaka uelewe zaidi utaanzia mstari wa 4, lakini nitaanzia mstari wa 11 kwa ajili ya point. Basi Biblia inasema hivi: basi kama ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, maana watu wale walipata sheria kwa huo, kulikuwa na haja gani tena ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni? Maana ukuhani ule ukibatilika, hapana budi sheria nayo ibatilike. Maana yeye aliyenenwa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyehudumia madhabahu. Ndugu msikilizaji na mtazamaji, hili ni neno ambalo Paulo anasema na Waebrania kwa habari za matoleo ya fungu la kumi. Maana fungu la kumi wengi sana hujitetea kwamba chimbuko lake ni kwa Ibrahim. Ni kweli Ibrahimu alitoa hilo fungu la kumi kama sehemu ya shukrani kwa mfalme wa Salemu, lakini kumbuka haikuwa sheria. Ibrahimu hakulazimishwa wala kuwekewa sheria na Mungu kumpa sehemu ya kumi, bali yeye alitoa kama shukrani, ni nadhiri ya moyo wake.
sio kwamba ilikuwa ni sheria. Kwa hiyo tunapotoka kwa Ibrahim tunaona kwamba hakuna wengine waliotoa fungu la kumi. Isaka hakutoa fungu la kumi wala Yakobo hakutoa fungu la kumi, lakini fungu la kumi linakuja kuamuliwa kama sheria katika wana wa Israeli waliotolewa Misri kwenda nchi ya ahadi. Baada ya kuwa wakaidi, basi Biblia inasema kwamba Bwana akaamuru kwamba katika sheria alizowawekea, amri alizowawekea kuzitenda, ni mojawapo ni na hilo fungu la kumi, lakini ikaendelea kama sheria. Lakini sasa Kristo anakuja tuweke katika agano la neema. Biblia inasema ameangikwa juu ya mti kutoka katika laana ya Torati, sheria zile, tuweke katika agano la neema kama lile la Ibrahim alilokuwa nalo na Mungu wake. Kwa hiyo sasa ndipo hapa Biblia inasema hivi, kama basi ukamilifu ulikuwepo kwa ukuhani wa Lawi, ambayo ndiyo kabila liliamriwa kuchukua lile fungu la kumi, kabila la Lawi. Anasema kwamba kulikuwa na haja gani kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, yani Yesu Kristo ainuke tena, maana ukamilifu ulikuwa unapatikana kwa ukuhani wa Lawi. Basi anasema kwamba basi ukuhani ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Ina maana fungu la kumi liko katika misingi ya sheria, kwa hiyo lazima sheria ibadilike. Ina maana ukitoa fungu la kumi kwa nyakati kama hizi, sijui unatoa fungu la kumi kwa ukuhani wa nani? Ndio maana anasema hivi, tunaye kuhani sasa ambaye ni mfano wa Melkizedeki, yani Yesu Kristo ambaye yuko mkono wa kuume wa Mungu Baba akituombea kama kuhani mkuu. Yeye akunenewa lolote katika habari za huduma ya madhabahu. Maana tunajua kwamba fungu la kumi lilitumika kuwahudumia watu walioihudumia madhabahu. Lakini sasa Biblia inaniambia kwamba kuhani aliyeinuka hakunenewa chochote na Musa katika habari za kuihudumia madhabahu. Ina maana Yesu ametoka katika kabila la Yuda ambalo na wenyewe walichukua fungu la kumi kuwabariki wale kabila la Lawi ambalo linenewa kwamba libarikiwe kwa hayo mafungu ya kumi. Sasa leo tuna ukuhani mwingine wa Yesu Kristo, sio ukuhani wa Lawi. Sasa unatoa fungu la kumi katika ukuhani wa nani? Kwa hiyo mwana wa ufalme, hili limeifunika kanisa. Hakuna mtu yeyote yule ambaye anatoa fungu la kumi au anapokea akawa anasema kwamba namjua Kristo. Unakuwa umjui Kristo dhahiri kabisa. Hata kama ungekuwa ni askofu, ni mchungaji, ni nani, ujue kwamba kama unatoa fungu la kumi au unakula fungu la kumi, jua ya kwamba bado hujamjua Kristo na hauna Roho Mtakatifu. Maana huwezi kupata Roho Mtakatifu kukosa ufunuo wa mambo haya madogo madogo. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo limeifunika kanisa. Jambo la kwanza, yani umeenda katika taratibu za kumkataa Kristo, kwa maana unapotoa fungu la kumi unakuwa umemkataa ukuhani wa Yesu Kristo. Huwezi ukasema unamjua Kristo wakati unatoa mafungu ya kumi. Maana hata tukiendelea kusoma katika Waibrania sura ile ya 13 na ule mstari wa 10, Biblia inasema tuna madhabahu ambayo wale waihudumiao ile hema hawana ruhusa ya kula vitu vyake. Kwa hiyo mwana wa ufalme, fahamu ya kwamba matumizi ya mafungu ya kumi yalitumika kwa watu wale ambao waliamuliwa kuihudumia madhabahu, kabila ile la Lawi. Ndiyo maana Biblia inasema katika Malaki kwamba leteni chakula ghalani mwa Bwana ili wahudumiao madhabahu wapate chakula, kwamba kinapungua. Lakini sasa hapa Biblia inasema kwamba tuna hema lile ambalo tuna madhabahu ambayo wale waihudumiao hema ile hema hawana ruhusa kula vitu vyake, maana wanyama wale ambao damu yao huletwa ndani ya patakatifu na kuhani mkuu kwa ajili ya dhambi, viwiliwili vyao huteketezwa nje ya kambi. Kwa ajili hii Yesu naye, ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa nje ya lango. Basi na tutoke tumwendee nje ya kambi, tukichukua shutuma lake. Mwana wa ufalme, Biblia inaendelea kuelezea juu ya matumizi ya agano lile la kale, jinsi kwamba watu ambao walihudumia madhabahu ndio walikuwa na amri ya kula vitu vile ambavyo viletwa kama mafungu ya kumi. Lakini anasema tuna hema ambalo wanaolihudumia hawana ruhusa ya kula vitu vyake, kwa maana tayari tuna ukuhani mwingine tofauti. Ndio maana anasema kwamba kama wale walivyohudumia madhabahu, vitu vikaletwa ndani, damu zikachinjwa kwa ajili ya kutakasa wenye dhambi, basi anasema na Yesu naye aliteswa nje ya kambi. Kwa hiyo tutoke sasa, tutoke kwenye lile hema, tutoke sasa kwenye lile agano, tumwendee kule Yesu nje.
Kwa hiyo mwana wa ufalme ni jambo la muhimu sana, ni jambo ambalo limefanya kanisa kuwa katika giza. Nakumbuka katika vipindi ambavyo vimepita nimeweza kufundisha nikasema kwamba ukamilifu utakuja, lakini kwa sasa kuna vipande vipande ambavyo unakuta kila dhehebu imeondoka na kipande, kila dhehebu inafahamu kwa sehemu kwa sehemu, nikafundisha hivyo. Lakini sasa kwa hili nataka nikwambie, ambaye wewe yawezekana unawafahamu mashahidi wa Yehova, dhehebu ambalo ni mashahidi wa Yehova ndio wana kweli katika hili. Kwa hiyo kama ungetaka kujifunza juu ya hili, hiki kipande wanacho mashahidi wa Yehova, wako sahihi katika hili. Kwa mtu atoaje fungu la kumi na alaye fungu la kumi, yani ni kama laana. Yani hakuna mtu anayemjua Yesu Kristo wala anaye Yesu Kristo alafu akatoa fungu la kumi au akalila. Kwa hiyo watu hujitahidi sana kuchonga maneno, maaskofu na wachungaji kuchonga maneno kwa ajili ya kutetea dhamiri zao za kupata mafungu ya kumi, lakini halina usahihi wowote, ni haramu, sio kwamba lina uhalali wowote. Yaani ukitoa au ukipokea ni haramu. Kwa hiyo nataka nikuambie mwana wa ufalme, usichonge maneno kwa ajili ya kulinda dhamira yako, bali tembeeni katika njia sahihi za kimungu ili upate nuru, upate nguvu ya Mungu, upate baraka za kweli za Mungu. Lakini katika mafungu ya kumi hakuna awezaye kuiona njia iliyo sahihi, hakuna awezaye kuiona nuru, maana umetembea katika agano ambalo tayari neno linatuambia kwamba ukuhani ukibadilika hapana budi na sheria nayo ibadilike. Kwa hiyo ukiona unatoa mafungu ya kumi, basi usiligawe agano, bali timizeni wajibu wa yale mambo yote yaliyokuwa yakitumika katika ukuhani wa Lawi. Usigawe fungu la kumi tu kwamba fungu la kumi ndiyo sahihi, alafu wanyama kuteketeza mtoi, amchinji, kutoa kafara, alafu mnatoa mafungu ya kumi. Usiligawe sheria. Ile ilitoka kama sheria na leo inatolewa kama sheria. Hakuna mtu anayetoa fungu la kumi kama alivyoitoa Ibrahim kama sehemu ya kwamba ni uhiari wake, alipenda kumshukuru mfalme wa Salemu, bali sasa linatolewa kama sheria. Ndiyo maana wachungaji wengi na maaskofu huhubiri na kusema kwamba watu wamekuwa ni wezi, wakiwatuhumu kwamba wanaiba mafungu ya kumi. Kwa hiyo wanaamuru kwamba, wanasema kwamba ni sheria kama ilivyoamuliwa katika Torati. Lakini kumbuka sheria zote zilizo katika Torati naona kama vile hazitendewi usawa, bali hilo ndio limeonekana kwamba linatiliwa mkazo na kufundishwa makanisani, na makanisa mengi yamelibeba hilo jambo na kulitilia katika mkazo kuonekana kwamba ni usahihi. Sasa mwana wa mfalme, nipende kujulisha hili katika mambo ambayo yamefanya kanisa kuwa gizani. Mojawapo, jambo la kwanza la msingi ni mafungu ya kumi. Wewe unayetoa fungu la kumi na unayepokea fungu la kumi, jua kwamba hamjamjua Yesu Kristo, na uwezo ukaipata nguvu ya Kristo, hauwezi ukaona nuru na mwanga, maana si halali. Basi Mungu akubariki mwana wa mfalme. Mawasiliano yangu utayapata hapo ukipenda, nitafute tuendelee kuelimishana zaidi. Fuatia vipindi vinavyokuja, maana nitaenda kuelimisha tena juu ya lingine ambalo linafuatia, ambalo limefanya kanisa kuwa gizani. Mungu akubariki katika jina la Yesu.